Drama ya Zari na Diamond Platnumz inazidi kuwa kubwa na imekuwa talk of the town kwa sasa.
Hatari.
Hauwezi ukapinga kwamba sasa hivi ndio jambo kubwa ambalo linazungumzwa kwa bashasha na watu wengi.
Tuseme amefunika yani nyimbo yake ameizima ya The One.
Nadhani vile vile hata nyimbo unaweza katembelea humo, lakini kwa sasa hivi kinachoendelea ni Zari Diamond, Zari Diamond, sio social media ama watu wote ambao wamekaa pengine hata sehemu za mtaani, vijiweni wanazungumza habari hii.
Mondi. Yeah. Hatari.
Imekuwa ni habari kubwa sana.
Yeah. Sana.
Sasa unakumbuka Zari jana aliweza kujibu mapema tu baada ya interview ile ya Diamond kuwa imeenda hewani, yeye mwenyewe akajibu mashambulizi.
Yeah.
Of course amefuta zile posti zake zote ambazo aliziweka jana kwenye Instagram yake.
Okay.
Yeah. Na moja ya majibu ambayo aliyajibu, kuna jibu moja ambalo alitumia kama kumtukana Tanasha na Diamond kwa pamoja.
Yeah. Yeah.
Hebu sikiliza kipande hiki cha jana ambapo tulikuwa tukizungumza issue hii.
Yeah.
Mwingine akaweka akiwa ametengeneza picha na picha yake ipo kushoto, afu huu kama ameweka maneno akisema, "By now my ex will be telling his new girlfriend how bad I was, and the girl too will be feeling pity for him, thinking she's go a saint. Two idiots." Kwa hapa ametupa dongo pia kwa Tanasha.
Kwa
Upande wa
Anachosema
Tanasha, yeah.
pili.
anamaanisha kwamba kwa sasa ex wangu atakuwa anamwambia girlfriend wake mpya jinsi nilivyokuwa mbaya, na
Yeah.
Yeah.
huyo mpenzi wake atakuwa akimuonea huruma, akidhani kwamba Diamond ni mtakatifu.
Mtakatifu, mtu safi.
Yeah.
Wajinga wawili.
Fulani hivi.
Bwana we.
Waya.
Sasa umeona Zari anasema kwamba Diamond na Tanasha wanaweza kawa ni wajinga wawili.
Wajinga na Diamond pengine atamsimulia Tanasha issue nzima, alafu Tanasha atakuwa anamuonea huruma sana Diamond kwamba pengine alifanyiwa mabaya na ex wake.
Aha. Yeah. Yeah. Kwa ni wapuuzi fulani wawili ambao wamekaa wanadanganyana.
Yeah.
Sasa Tanasha, watu wengi walikuwa wanataka kusubiria, je, atajibu kutokana na hili ambalo Zari amelisema?
Okay.
Finally Tanasha ameweza kuweka kwenye Insta story yake sasa. Hakuposti yeye.
Yeah.
Huyu jamaa aliyoposti anaitwa Shaki The Yungin. Huyu ni mtangazaji mwenzake ambaye anafanya kazi pale NRG Radio, kituo ambacho Tanasha vile vile anafanya kazi.
Okay. NRG already. Yes.
Sasa huyu jamaa aliweza kwenda kwenye Insta story yake akasema, "Tanasha, you must be a smart idiot." Kwa maana ya kwamba unaweza kuwa ni mpuuzi ambaye unajielewa ama mjinga ambaye unajielewa.
Mjinga smart. Unajielewa.
Alafu jamaa akaweka na emoji fulani za kucheka cheka, kamalizia na ua la kopa.
Okay.
Sasa Tanasha alichokifanya akaichukua ile kama ilivyo, kai screenshot and then kaweka kwenye Insta story yake.
Okay.
It's like anatuma message ama anajibu pengine kile kitu ambacho Zari alikuwa amekiongea kwamba mimi ni mpuuzi. Okay, yes, naweza nikawa ni mpuuzi lakini ni mpuuzi ambaye najielewa.
Unajua ambacho napenda, zipo namna nyingi ambazo mtu anaweza kutumia kumjibu mtu na isiwe na shida kwako.
That's right.
Unajua, nadhani baada ya Tanasha kuona issue ile, alikuwa anatamani sana pengine kuzungumza kitu au kumjibu Zari.
Yeah.
Unafahamu ni wanawake. Wanawake mara nyingi anapokuwa na kitu moyoni lazima kitapike na watu wakifahamu. So baada ya huyu jamaa kupost, umeona mfanyakazi mwenzake, akaona sasa hii ndio nafasi nzuri kabisa ya mimi kuonyesha ambacho nakifikiria moyoni.
Yeah.
Kwa akaamua kupost kwamba yeye ni mpuuzi ambaye yuko smart, anajielewa.
Anajielewa. Yeah, na ninakumbuka Diamond vile vile jana wakati anamwagia sifa Tanasha kwenye ile interview alisema kwamba Tanasha sio mtu wa mitandao sana, unaelewa kuna vitu vingine kama unakumbuka kuna kipindi walitaka kuweka mahusiano yao private kutokana na kwamba Tanasha aliona sawa watu wameanza wanamshambulia, alikuwa hajazoea yale maisha purukushani za social media, Instagram mtu kakufuata DM kakutukana kufanya hivi, alikuwa hajazoea.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
So Diamond alichokifanya like kumwambia bwana, haya mambo inabidi uyazoee kwa sababu una date na mtu ambaye ni star, vitu hivi haviepukiki. Sasa pengine Tanasha ilikuwa ni ngumu kwa yeye jana kuweza kujibu social media, ukizingatia yeye mbwa hajazoea pengine, so mzoefu hivyo.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Unajua kujibu social media kidogo lazima uwe na balls za kufanya kweli kumshambulia mtu ama kumwataki mtu kidogo, sasa na make sense, uandike vitu ambavyo of course kama ukirusha ni kombora basi li make sense.
Mzee. Hatari. Yeah.
Sasa Tanasha akaona huyu jamaa akamsaidia, huyu mtangazaji mwenzake akamsaidia.
Yeah.
Alichokifanya yeye ni kurepost ama kuweka kile kitu ambacho jamaa alikuwa amekipost kumzungumzia yeye Tanasha.
Kama kampa booster hivi. Unajua Chris, kiukweli inaumiza kama anakuta sometimes mtu anakuwa anakuingiza katika drama ambayo pengine haupo, anakuwa anakuzungumza au anakupiga mshale.
Yeah.
So nadhani kwa roho ya kibinadamu, lakini pia kwa upande wa Tanasha kiukweli kilimuuma, na kwa mtu yoyote mwanamke lazima angeumia.
That's right.
So nadhani ametumia njia nzuri ya kufikisha ujumbe Na nadhani moyoni mwake itakuwa at least itakuwa ametulia sasa.
Yeah. By the way, sisi tumeona tuzungumze hili kwa sababu wengi nadhani walikuwa wana shauku ya kusikia Tanasha atasema nini.
Ataongea nini?
Hata wewe mtazamaji wa SNS nafikiri pengine kutokana na kile Zari ambacho amekizungumza jana kumuhusu kumuingiza na Tanasha kwenye hii drama hii, nadhani ulikuwa unapenda kusikia atasema nini.
Yeah. Tanasha. Hatari.
And finally nadhani umeweza kuelewa, pengine yataibuka mengine.
Yeah.
Drama bado ya moto inaendelea hii. Hii story zimekuwa ni kubwa sana, so let's wait and see nini kitatokea baada ya hapa.
Yeah.
Pengine na sisi tunasema kwamba endelea kusalia SNS kwa sababu yote tutakudondoshea hapa hapa, and then subscribe kama hujafanya hivyo kwa ajili ya taarifa nyingi.
Zaidi.
You already know.